Actually, we are very, very happy to welcome you here in Tanzania. And tomorrow you will get time actually to know in details what Commission for Science and Technology is doing and the areas for collaboration. Today you have had interest of various Tanzanians, and Tanzanians have had interest of various Americans. And this actually gives us now chance actually to network and to establish a collaboration in scientific research.
And they should maybe start thinking about the adaptation. So by saying that, I think we learn a lot of things here and we come up with some solutions. Last week, we had a meeting with the ambassador from Sweden, and he told me that, okay, because I told him that we have this dialogue, and he told me that, please, don't work out from that dialogue without getting the feeling or thinking of young people. How are they going to address the issue of climate? So I think Prof will have some maybe a thinking or discussion session where we will receive some thought on how we are going to address the issue of climate change, especially for developing countries.
Samson Mwela ni mkurugenzi wa management ya maarifa kutoka Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Kwa Kiingereza inaitwa Tanzania Commission for Science and Technology ambayo ni COSTECH. Na COSTECH ni taasisi ya serikali na jukumu lake kubwa ni kuratibu masuala yote yanayohusu sayansi, teknolojia na ubunifu. Na leo tumekusanyika hapa, COSTECH imepata ugeni kutoka Marekani, kutoka chuo kikuu cha Northeastern kule Massachusetts, Boston. Wamekuja ugeni wa watu kama 35. Wamekuja, lengo kubwa hasa ni kwanza kuja kujifunza masuala ya mabadiliko ya tabia nchi yanayotokea hapa nchini, hasa kuangalia kutoka katika upande wa sayansi na tafiti. Kwa hiyo wamekuja kujifunza jinsi COSTECH inavyotekeleza majukumu yake ya kuendeleza sayansi nchini, na pia wamekuja pia kukutana na watafiti wenzao, kwa sababu mnavyofahamu kwamba tafiti mabadiliko ya tabia nchi yameenea katika nchi mbalimbali. Kila nchi ina mikakati yake na sera zao. Kwa hiyo wenzetu wamekuja pia kujifunza sera zetu hasa zinazotokana na tafiti za kisayansi zenye lengo la kuhakikisha kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kutekelezwa na kuweza kusaidia katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwa nini COSTECH? COSTECH kama nilivyosema ndio mratibu wa mambo ya utafiti nchini. Na utafiti tunaofanya tunafanya kwa kushirikiana. Kuna watafiti wako Marekani, kama unavyofahamu Marekani ina wanasayansi wengi, ina watafiti wengi, ina maarifa mengi. Kwa hiyo wao wanakuja hapa nchini kwanza kuleta maarifa waliokuwa nayo, kutransfer maarifa waliokuwa nayo kutoka Marekani kutuletea kwa watafiti wetu, na pia kujenga mahusiano na kati ya chuo hicho cha Northeastern cha Marekani na Tanzania. Lakini pia kama mnavyofahamu hivi karibuni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mnafahamu amezindua ile Royal Tour kwa Marekani. Na sasa tumeona karibu Wamarekani kama 35 wamekuja hapa nchini, wamekuja kujifunza. Kwanza wameifahamu Tanzania, na baada ya kuifahamu Tanzania wamekuja sasa kuweza kujifunza. Watapata nafasi, watatembelea Zanzibar, Watatembelea Arusha, wataenda mpaka mlima Kilimanjaro kule kujifunza jinsi ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kaathiri maeneo mbalimbali. Lakini kikubwa zaidi tunakuja kujenga mahusiano katika ulimwengu wa sayansi kati ya Tanzania na Marekani kupitia chuo chao cha Northeastern. Kwanza kauli mbiu kubwa ambayo ipo leo ni kuangalia tafiti hasa kwenye jinsi ambavyo tunaweza tukakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo wale watafiti kutoka Marekani wako katika maeneo mbalimbali, na upande wetu sisi huku wapo watafiti katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunaangalia pia ni mahusiano kati ya watafiti wetu wa Tanzania na watafiti wa Marekani na kushirikiana. Kama nilivyosema, wenzetu Marekani wana teknoloji wanazo, lakini pia wana maarifa, lakini na Watanzania na sisi tuna teknoloji zetu na tuna maarifa yetu. Sio kwamba Tanzania hatuna teknoloji, tuna teknoloji zetu, tuna maarifa yetu. Wanakuja kujifunza sisi sera zetu tunatekelezaje na jinsi gani ambazo wanataka kuchukua sera za Tanzania kupeleka Marekani. Lakini na pia sisi tutajifunza yale mambo mazuri ambayo tunaweza tukayachukua kutoka kwao kwa ajili ya kurekebisha sera zetu. Kwa hiyo ni kujifunza, wao wanajifunza kutoka kwetu na sisi tunajifunza kutoka kwao. Lakini jambo kubwa sana ni mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi imekuwa ni changamoto na tumewaleta hapa kuna watafiti kutoka TMA, tumewaleta watafiti kutoka TARI upande wa kilimo, tumewaleta kutoka vyuo vikuu kama chuo kikuu cha maji, chuo kikuu cha Dar es Salaam, tumewaleta kutoka Zanzibar. Kwa hiyo wamekuja kutoka maeneo mbalimbali ili kujenga mahusiano, kwa sababu unapofanya tafiti kuna mwenzako kuna kitu kakifanya, lakini kuna kitu kabaini kutoka Marekani, lakini anataka kujifunza kwa upande wa Tanzania kumekuweje. Kwa hiyo sisi kama waratibu wa sayansi, teknolojia na ubunifu nchini tuna wajibu pia wa kujenga mahusiano kimataifa, kuhakikisha kwamba wenzetu katika mataifa mbalimbali wanashirikiana na watafiti wa Tanzania katika maeneo mbalimbali. Na eneo kubwa ambalo limekuwa na changamoto sana ni mabadiliko ya tabia nchi. Lakini mabadiliko ya tabia nchi, ili tuweze kukabiliana nao vizuri, tunahitaji pia kuangalia sera zetu. Sasa wenzetu wana sera zao wanazozitekeleza kulingana na mazingira ya kwao, na sisi Tanzania tuna sera zetu ambazo zinaendana na mila na desturi zetu pamoja na tamaduni zetu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaweza tukajifunza kutoka kwao na wao wakajifunza mazuri kutoka kwetu, halafu tukajenga mahusiano katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kikubwa zaidi wako wataalamu wa mambo ya kompyuta, sayansi za kompyuta, wako wataalamu wa mambo ya climate change, wako wataalamu katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo haya hili tutapata nafasi ya kujadiliana kwa pamoja, halafu baada hapo watakuja kuangalia kazi ambazo Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia inavyofanya, waweze kujifunza zaidi majukumu yetu tunayotekeleza. Kama wanavyofahamu, Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia ndo amekuwa akiongoza katika mambo ya ubunifu, kuwasaidia vijana mbalimbali katika kutengeneza kampuni na kuajiri. Lakini pia tumeweza kuziunganisha vyuo vikuu kupitia pamoja na taasisi za utafiti ili sasa waweze kubadilishana uzoefu. Sasa ile miundombinu tuliyoiweka, wenzetu watapata nafasi yale ambayo tunajua kabisa wanaweza wakaielewa COSTECH, afu tukajenga mahusiano. Kwa sababu COSTECH jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kwamba sayansi na teknolojia inachangia katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya nchi yetu.
Naitwa Dr. Hadija Yahya Malima, mimi ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Sayansi, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi MUHAS, na nimealikwa hapa, kusema kweli, nimealikwa na Tume ya Sayansi na Teknolojia katika kuongelea masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na matokeo yake kwenye nyanja mbalimbali. Lakini hao wenzetu waliotoka Northeastern University huko Boston, wao wana program ambayo inajumuisha Wanafunzi wote, ni somo moja ambalo linakusanya wanafunzi wa miaka yote. Unaweza ukapendelea za kuangalia mabadiliko ya tabia nchi na inavyogusa nyanja mbalimbali. Sasa wao hiyo program yao ina maana imekusanya wanafunzi wa kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa nne au mpaka miaka ya juu ya chuo kikuu katika kuleta ufahamu wa mabadiliko ya tabia nchi na kitu unachokisomea kitachangia vipi. Mimi kimsingi ni mwanaepidemiolojia ambaye tunaangalia matatizo ya afya ya milipuko na tunajaribu kuangalia nani anaumwa wakati gani, na nia yangu hasa ni kutaka kuwa na ushirikiano kuangalia tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi yanahusisha vipi afya ya mwanadamu. Na tunajua kwamba kwa kadri tunavyoenda siku hizi magonjwa ya milipuko yanaongezeka, magonjwa yale ambayo yalikuweko zamani yanazidi kuja upya au yanaibuka upya, na mengine ambayo yalikuwa yameisha yanarudi tena, na haya yaliyoko sasa hivi yanaendelea kulipuka kama Uviko 19. Kimsingi ndio hicho. Kwa hiyo hawa ni wanafunzi wamekuja na walimu wao. Tunategemea baada ya maongezi marefu tutaweza kupata jinsi ya kufanya kazi pamoja na kusaidia katika elimu au utafiti au ushauri katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kiufupi ni hivyo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.